Habari yako ndugu yangu. Ya kama unavyoona hapa ilikuwa siku ya kazi. Kama tunavyosema kwamba sifa mojawapo ya mjasiriamali ni kuheshimu kazi. Kwa hivyo kwa kufika kazini kama unavyotuona hapo, tumefika kazini na tunaendelea kufanya kazi. Kazi ya ujasiriamali ambayo tumeianzisha hapa ni uzalishaji wa bidhaa kama sabuni za mkaa. Kama unavyoona hapo, tulikuwa tunazalisha sabuni ya mkaa, na kampuni yetu kwa kweli imeendelea kujitayarisha kuhakikisha ya kwamba huduma ya upatikanaji sabuni katika eneo hili inakuwa ni bora, yaani huduma iwe bora, kutoa sabuni bora yenye uwezo mzuri wa kusafisha, lakini pia kwa gharama ambazo ni nafuu. Kwa hivyo hao unaowaona hapo ni ndugu zetu wanafunzi ambao wamejiandikisha katika kampuni hii, wanazalisha sabuni. Wamepata mafunzo na sasa wanaendelea kufanya kazi. Kama unavyoona ubao huo tunaotumia. Kampuni bado changa sana, kampuni bado changa, na hivyo inawahitaji wawekezaji na watu wa kujifunza pia. Wote mnaalikwa na mnakaribishwa sana sana. Hii ni sabuni pendwa sana na ina uwezo wa kufanya kazi vizuri, ina povu sana na ukiogea haikeri, haikeri, inavutia, inavutia kwa kuitumia, haichubui wala haiharibu ngozi kwa namna yoyote. Kwa nawakaribisha wanunuaji, wauzaji, tunawahitaji wauzaji wawe wanauza, lakini pia tunawahitaji wenye fedha zao ambao hawaelewi nini cha kufanya, wanaweza wakakaribia, tukawafundisha pia namna ya kuwekeza. Sasa kama unavyoona, sio sabuni tu, tunazalisha na matunda yanaitwa matunda ya ubuyu. Tunayazalisha na tunaweka kwenye namna bora, kama ambavyo tunasema kwamba ukiipenda kazi yako lazima uwe mbunifu, na ukienda mahali ambapo tayari hiyo huduma inatolewa, unaangalia namna gani ambavyo inatolewa, wewe unakwenda kuboresha ili kwamba upate wateja wa kutosha. Kwa hiyo sisi tukawaza na kusema sisi hatutaweka kwenye mifuko, hebu tutengeneze vitu ambavyo tukimpa hata mtu mzima mwenye akili zake anaweza akajisikia kwamba anakula kitu fulani. Kwa hiyo karibuni sana. Na hivyo tunazalisha hapa na tunasafirisha pia katika sehemu za karibu na hapa tunapozalishia. Kwa hiyo karibuni sana wanaohitaji kuuza, wanaohitaji kununua, wanaohitaji kujifundisha kutengeneza vitu kama hivi, tunawaalika, tunawaalika. Mlango uko wazi, kazi ni kwako tu, kazi ni kwako tu ndugu yangu. Kwa hizo ni fursa, hizo ni fursa. Lakini pia kampuni ikaona iende mbali kidogo, itengeneze kampuni, izae kampuni nyingine inaitwa kampuni ya kutengeneza chaki au jiji. Kampuni hiyo inaitwa Ebeneza, iko Mueda Mozambiki, Mueda Mozambiki. Kwa hivyo tunawaalika wote ambao wana matumizi ya chaki, matumizi ya jiji mashuleni na wanaouza pia tunawaalika kwa ajili ya kuwauzia kwa bei ya jumla. Bei ni rahisi sana, yani bei rahisi kweli kweli, kwa sababu inatengenezewa hapa nyumbani na haina shida kabisa, iko vizuri, inafanya kazi. Mafundi cherehani pia tunawaalika. Karibuni sana sana sana, tufanye kazi na hizi kampuni mpya kabisa. Fursa hizi katika maeneo ni mpya. Karibuni sana, nawatakia afya njema.